Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Watoto wote walipataka kazi mwa hii projet ya route nationale numero 5, c'est-à-dire Kavimvira, rond-point Kavimvira mpaka Kalundu, na ile route nationale numero 30 ya kutoka Gatumba mpaka rond-point Kavimvira. Ile masociété tuliipatia 15 jours ya ultimatum baanze kazi, bareprendre ile maactivité ya kutengeneza zile barabara mbili. Na njo ke baennemis baliiba goudron, tutapata ingine goudron, tulishapata nusu déjà ya kuendelesha kazi. Ona juzi tulikia kamata mamashini zimoya pale Kabimba zenye baliiba kuzibeba Bujumbura kuzitengeneza, mais d'ici 3-4 jours batarudia. Tulishatuma équipe pale kusucrerie ya Kiliba parce que tulikuwa nishapata ba investisseur bakiwa kuitengeneza Bahindi, na bale batu biko banakuya tena siku ya posho juu bako na moyen déjà kwanza ile kazi. Tutaenda pale tukiona sécurité yote ni sawa, batanzilia kazi ya kuinvestir pale rapidement. Kuko maprojet ingine yenye Banque Mondiale ilikuwa ilishaanza hapa, notamment kutengeneza port ya Kalundu, ile marché transfrontalier pale Oraza, quartier Oraza, kuko pale marché ya Kiliba, Nyamoma na hii ya Gatumba hapa. Tulikuwa ma réunion jana na Banque Mondiale na ile makazi itareprendre mwa hii quelques semaines, kazi zinapaswa anza zile zote. Mimi natoka sema kama frontière itarudia. Message sasa kuba réfugiés na ba déplacés yetu, tuko tunaenda mie na ambassadeur mwa ile macamp de réfugiés yote kwenda kuidentifier kwanza ba mwalimu yetu yote bebiko mwa ile macamp. Province ilisha louer mabus, tutabatosha bote na banafunzi yetu bote wakiafanya examen d'etat tutabaleta huku, na tunaambia wazazi kama tulishasumulia na gouvernement congolais, mkubwa wa nchi tulisumulia naye longuement juu frais ya examen d'etat kisi balifanyia mwaka jana, tena baikamate en charge balipie banafunzi. Maliza nikisema kama tulisikia kama kuko bamwalimu bamoya benye bayalipiwa miezi 3 na franka ilishaka kuya juu banki zilikuwa zinafunga. Nipenda nibambie kama à partir ya kesho lundi banki zote zitafungula.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.